Niwatake warajisi wasaidizi kuhakikisha kwamba viongozi wote wa AMCOS ambao walihusika, kwa sababu taarifa ipo, kwanza hawa hawastahili kuwa viongozi wa vyama vya ushirika kwa namna yote ile. Kwa hiyo hawa waondolewe mara moja, kwa kuwa maeneo mengi walikuwa wanatajwa makatibu, hatuhitaji kuwa na discussion na katibu tena. Kwa hiyo makatibu waliohusika na ripoti ipo na tumeshawapa warajisi wasaidizi, hakikisheni mmefanya hii hatua. Tumeshaelekeza na tumewapa na maelekezo vile maeneo yote yale. Kwa hiyo maeneo yote ambayo mizani hizi zilichezewa za pamba, wale makatibu wa vyama vile waondolewe kwenye nafasi zao. Lakini kwa kuwa chama cha ushirika ni taasisi na taasisi hii ina bodi, kama kuna bodi yoyote ambayo meneja wake kwa maana katibu wake alihusika na hawajachukua hatua mpaka leo hii, hao pia hawastahili kuwa viongozi wa vyama vya ushirika, kwa sababu uzuri wale wote waliohusika walipigwa fine pale pale na bodi ya wanasema wakala wa vipimo. Kwa hiyo hamna kitu kingine cha kujadili. Kama wakala amejiridhisha na ametoa hukumu na amempa yule adhabu ya kulipa fine, manake alihusika. Huu ni uhujumu uchumi, huu ni wizi. Kwa hiyo kama kuna bodi haikuchukua hatua kama taasisi, hao wote pia tuwaondoe kwenye usimamizi wa vyama vya ushirika. Na kwa kweli inasikitisha sana, wakati ambapo serikali inajaribu kuwatengenezea wakulima na Watanzania walio wengi mazingira mazuri ya kunufaika na shughuli yao wanayofanya, basi hapo hapo ndipo ambapo wanatokea wengine ambao wanajifanya kuwa wajanja zaidi ya wale ambao tumefanya hiyo kazi. Kwa hiyo haturuhusu hiyo kitu, na warajisi wasaidizi wa mikoa hiyo nimewapa chini ya wiki 2 kuhakikisha kwamba zoezi hilo limekamilika. Hamna cha msalia mtume. Ambaye amehusika aondoke, na huyo mtu tuna blacklist hata kuja kuwa kiongozi au kuhusika na chama cha ushirika sehemu yoyote, kwa sababu amefanya makusudi na nia yake ilikuwa ni kuichafua serikali. Jana tulikuwa tunafanya uhakiki tukipita kwenye vile vyama kwenye mikoa, kwa mfano kule Mwanza, tukakuta vyama navyo, wale viongozi wa vyama vya ushirika nao wanalalamika kuhusu makampuni yanayonunua pamba, kwamba mizani ipo ya kidijitali wanapima vizuri, wakienda kwenye kampuni kila gari likienda inapungua kilo 200, kilo 300. Sasa hapa kinachoonekana ni kwamba mizani zilizopo kwenye viwanda au kwenye makampuni sio za kidijitali, na inaonekana kwamba haziko sawa sawa, kuna shida sehemu. Sasa kikitokea hivyo, zile kilo ambazo zinapungua, kwa kuwa mkulima alishalipwa kulingana na kilo zilizokusanywa kwenye chama cha msingi, kinachotokea ni kwamba sasa huyu wiki chama cha ushirika kinabidi kitoe ushuru wake kulipia ile tofauti iliyotokea. Manake ni nini? Tunavifanya vile vyama vyetu vya ushirika kuwa ni weak, na hapa tunaviua vile vyama vya ushirika tena. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba kwa kuwa tumeamua kwenda kwenye mizani ya kidijitali, wadau wote wakiwemo makampuni ambayo yanafanya kazi na hivi vyama vya ushirika, lazima mizani wanazotumia pia ziwe za kidijitali. Hilo ni moja. Lakini la pili ni waombe sana wakala wa vipimo, lazima watusaidie kuhakikisha kwamba mizani hizi ziko sawa, kuanzia zile ambazo ziko kwa mkulima, ambazo ziko kwa vyama vya ushirika, lakini pia mpaka zile ambazo ziko kwenye magala au kwenye viwanda vinavyouza pamba au zinazokusanya pamba, kwa sababu utofauti huo unaleta tension kwenye sekta. Mna deal na hii kwenye vyama vya ushirika waweke vizuri, lakini unakuta kule kwenye kampuni hakuna ambaye anashikilia na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo niwaombe wakulima wote kwenye pamba, kwenye kahawa, kwenye ufuta, kwenye korosho, serikali imesambaza mizani hizi kwa kushirikiana na vyama vikuu na vyama vya msingi, mizani ya kidijitali, lengo likiwa ni kumlinda yeye mkulima asikubali Asikubali kwamba tayari wana mizani yao ya kidijitali alafu kwanza wanapimiwa na mizani ambayo sio ya kidijitali. Asikubali. Yaani yeye ndio awe wakala wa kwanza, yeye ndiye awe balozi wa kwanza, mkulima mwenyewe, mwana ushirika, kuhakikisha kwamba mizani zile zinafanya kazi, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi labda ni makatibu wa kwenye vyama vya ushirika au nini, kwa kuwa wanaona ile mizani sasa inawanyima fursa ya kufanya mambo yao ambayo wanajua, basi wanajaribu kutumia kila mbinu ya kuweza aidha kutotumia au kutumia katika namna ambayo sio sahihi. Kwa hiyo wao wakulima wa eneo husika, hakikisheni kwamba mizani zenu zinafanya kazi. Sasa hivi tunamaliza ufuta, lakini baadaye tunaenda zao la korosho na mazao mengine. Kama tukisimama wote kuanzia kwa mkulima, mwanaushirika, lakini na viongozi, tunaweza tukafanya vizuri zaidi.